Kitu unakuta kwa mchungaji wake ni mwizi, anazini na anazini na mpaka yeye mwenyewe hamuonei aibu, anajitangaza. Na ukimsema mchungaji wake anakuibukia huyo, anakuibukia, unakuta amevaa uchi. Yaani yeye mwenyewe anakuibukia amevaa uchi, lakini hamuonei haya mchungaji wake, anazini na yeye mwenyewe, anazini na watu wa kanisa. Kuna watu wanawatapeli, ana kesi ya kubaka, hamuonei aibu.
Ndiyo.
Kwa nini nimuonee haya baba yangu mimi ambaye yeye yupo kwa ajili ya kutetea utu na haki za watu?
Amen.
Kwa nini nimuonee haya? Sio leo wala kesho, sitamwonea haya hata yeye.
Amen.
Kuwa namwomba Mungu basi, hata kama kuna lolote ambalo mtu yoyote anataka kufanya, basi nitangulie kunikuta mimi kwanza. Sina nguvu, sina akili kivile, lakini namwomba Mungu hata kama kuna mtu ataleta shabaha risasi, basi nitangulie mimi, na ikimwahi yeye nitakuchokonoa mpaka na mimi mwenyewe utanimalizia. Nitakuchokonoa mpaka na mimi utanimaliza pia.
Amen.
Sitaionea haya Injili, sitamwonea haya Mungu wala mtu wa Mungu kwa yale matendo mema ambayo anasema, iwe watu wengine wanaelewa au hawaelewi. Nitaitwa Zumaridi, sitaona haya. Mtoto wa Zumaridi, sitaona aibu. Mtoto wa Makenzi, sioni haya. Kitabu cha maombi machache na saa.
Maombi machache yanayotoa matokeo makubwa zaidi yanayoomba sana au kufunga sana. Ukurasa wa 127 sura ya 20, kichwa kinasema nasaha.
Ndio.
Mwandishi anasema, nakusihi yeyote uliye mwanafunzi wangu kwa matendo popote ulipo duniani, kuwa nataka uwe shujaa kama mimi nilivyopigana kuwa hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nifuate mimi kama mimi nilivyojaribu kumfuata Paulo. Siku zangu za kuishi duniani nimejaribu sana kuyaishi haya niliyowaandikia ninyi, na ni kweli yalibadilisha sana jina langu.
Ndio. Ndio.
Mara kadhaa nimeitwa majina ya mmoja ya magwiji waliotikisa ulimwengu siku za unabii au utumishi wao.
Naam.
Najua sikuwafikia magwiji hao, ila ilikuwa ni dalili nzuri nilipofananishwa na Eliya, Mikaya, Yeremia, Yohana Mbatizaji na Paulo.
Ndio. Ndio.
Nataka utakayesoma kitabu hiki ufuate nyayo zangu kwa kusoma vitabu au nyaraka zangu zote.
Ndio.
Fuatilia mahubiri yangu ya aina zote, kisha anza kujaribu jaribu kila jema unalojua kuwa nililifanya.
Ndio. Ndio.
Siku ambazo nitakuwa hai, nitakushauri mahali utakapokuwa unashindwa, nikipata nafasi, kwa kuwa hata na mimi nitakuwa katika mapambano makali bila shaka wakati huo ambao wewe utakuwa ukitaka ushauri.
Ndio. Naam.
Lakini nisipokuwa hai au nikibanwa na majukumu mengine, basi fanya kufa na kupona kwa kuangalia mapito yangu, uvumilivu wangu na uthubutu wangu.
Naam. Ndio.
Kwa bahati mbaya, hata mimi sikuwa na mfariji aliye juu yangu baada ya kujifunza haya kupitia kwa mchungaji aliyekuwa akiniongoza wakati huo, Ramsey Ngwejera.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliniachilia tu kwa kuniwekea mikono ya baraka. Hakujihusisha tena na ushauri katika yote niliyokabiliana nayo.
Ndio.
Zaidi ya hayo, yeye mwenyewe aligeuka na kuwa kinyume changu na kuchochea mimi kufungwa au kufungiwa nisiabudu kabisa katika nchi ya Tanzania. Simchukii hata kwa hilo, kuwa najua kilikuwa ni kipimo changu. Wema wake bado uko juu ya ubaya alionitendea.
Naam.
Mafunzo yake yamenifanya nisimame peke yangu tena kwa mafanikio makubwa bila kutiwa moyo au kufarijiwa na mtu aliye juu yangu kwa miaka yote ambayo nimetimiza wajibu wangu nikiwa duniani.
Ndio. Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mzee ametusaidia pasipo kujalisha amepoteza au atapoteza nini. Hivyo mimi niseme hata sisi tutasimama na yeye. Mimi niseme hata mimi nitasimama na nina watoto ndio.
Amen.
Kuna wakati nikiwaangalia huwa namhurumia sana sana, lakini sina mpango wala ratiba ya kurudi nyuma. Nikimfikiria mama yangu namhurumia sana sana, lakini nasema mama, wangeniua kipindi kile wangenifumania na ume za watu, sijui ungesemaje.
Lakini kwa hapa moyo wangu una amani. Iwe kifo kitanikuta nikiwa katika majukumu haya, roho yangu ina amani. Nina watoto na ninawafikiria, ni wadogo, ninawafikiria, sio kama labda siwapendi kama labda mwingine anavyopenda watoto wake, hapana. Na mimi ni mama na nina moyo, lakini nikiangalia kusudi walilonalo watu wa Mungu, nasema Mungu, kwa vyovyote vile ni afadhali nikaondoka mimi mapema mimi, lakini wao lile kusudi likaenea kwa watu wengi zaidi. Nipambane, nijaribu kulilinda lile. Ikishindikana wao wakiondoka, bado mimi nitasimama na lile kusudi, lakini ikiwa wako hai, sitawaonea haya kwa vyovyote vile.